Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah, Allahu akramana wa arsala ahmada bilhaqi wattauhidi udu walhuda nurun ala alwujudi wa rahmatun bahrun min alakhlaqi sayyidun min nada. Amma baad, ama kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitujalia fursa hii na wakati huu, na vile vile kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ama kwa majina naitwa Sheikh Sharif Mikidadi Matongo maarufu wa Tabora, na tunaungana moja kwa moja kulani vikali na mashekhe wengine kadhia ambayo ilijitokeza masiku kadhaa nyuma ya bwana mmoja akijulikana kwa Dr. Mwaka aliotoka na kukaa katika media fulani na ama klipu fulani akaitoa kwa ajili ya kuwasema vibaya mashekhe na akiwemo shekhe wetu wa mkoa. Labda niseme kitu kimoja, haya mambo ya dini yana wenyewe, kwa sababu swala ambalo nimeona amekuja nalo, kwanza aliattack akasema kwamba kuwaombea dua wasiokuwa Waislamu, Muislamu kuombea dua na wasiokuwa Waislamu. Taban shekhe yuko sawa kisheria, haifai Muislamu kuombea dua na asiokuwa Muislamu, ila Muislamu anaweza akamwombea dua ambaye hata sio Muislamu, kwa sababu sisi dua yetu ni multipurpose, na kwa sababu sisi imani yetu tunaamini Uislamu ni dini ya kweli. Lakini katika pointi yake moja pia akasema kwamba mashekhe wote wana madhambi. Taban hakuna mtu aliyokuwa sawa, hakuna shekhe asiyokuwa na dhambi, lakini kutokuwa na dhambi hakumfanyi mtu kutokuwa asiwe kiongozi. Sijaona sehemu yote kwamba katika Uislamu mtu akiwa na dhambi hafai kuongoza. Lakini nini Mwenyezi Mungu anachofanya kwamba watu kwenda kwa mashekhe na kutaka dua na kuombewa? Hawa watu kwa sababu Mwenyezi Mungu haangalii dhambi zao, sawa na dhambi, lakini Mungu anaangalia ule muda ambao hawa watu wanajitoa kutumikia kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo unakuta mfano shekhe miaka yake 20, 30 anaamka asubuhi ni imamu, anasalisha alfajiri, mnamkuta pale, adhuhuri mnamkuta pale. Nyinyi mnashughulika na shughuli zenu za kidunia, mnaenda alasiri mnamkuta pale. Mwenyezi Mungu kwa sharafu hii ya huyu mtu kutumikia kazi yake, hata kama mtu ana udhaifu wake mdogo, basi Allah anajalia akikuombea dua inakuwa kubuli. Hakuna asiokuwa na dhambi. Lakini je, committed? Hawa ni watu ambao mashekhe, ni watu ambao maustadhi, ni watu ambao wamejikomiti kufanya kazi ya Mungu. Unakuta mtu maisha yake yote anazunguka, anafanya dawa, anawasilimisha watu. Huyu hauwezi kuwa naye sawa, lazima daraja yake mbele ya Mungu itakuwa tofauti na wewe. Lakini kusema kwamba watu wasiende kwa sababu viongozi hawa ni wachafu, wana madhambi, hiyo kwanza dhambi ni siri ya mtu na mja. Na kama watu kiongozi ana uchafu, na uchafu ambao unaokusudiwa kwa kiongozi na ili asiongoze ni ule uchafu wa wazi ambao unaonekana watu wakauona na nini, na kuna taratibu. Ndio maana kwa mfano baraza letu la BAKWATA kuna kitu kinaitwa Majlisul Ulama, bimaana kama kiongozi katopokea mipaka, basi kuna sehemu ambao inaweza zikafikishwa taarifa na watu wakatathmini na watu wakaamua kumuondoa. Lakini pia kuna moja katika kauli zake alisema kwamba Sheikh kawaita watu makafiri. Taban, kafiri sio tusi. Kafiri sio tusi. Kafiri maana yake ni mpingaji. Hata Muislamu anaweza kuwa kafiri. Kuna kafir asli na kafir far'i. Kafiri hata Muislamu usiposwali wewe ni kafiri. Kafiri maana yake ni mpingaji, mtu ambaye hukubaliani na kitu ambacho unachokikubali mimi. Angalia watu wa Nabii Allah Ibrahim, wale Waislamu walifuatwa na wale wazee ambao walikuwa sio Waislamu, wakawauliza nyinyi mna msimamo gani? Wale watu Nabii Allah Ibrahim ambao ni Waislamu walimwambia nahnu kafarna bikum, sisi tumekupingeni nyinyi. Waislamu wanawaambia wale watu ambao si Waislamu, nahnu kafarna bikum, sisi tumekupingeni nyinyi. Kwa kafiri ni mtu kupinga jambo, unafahamu eh? Kwa hiyo hata mimi na wewe tukabishana jambo, labda mimi ukawa hutaki maoni yangu, sema wewe kafiri unanipinga. Kwa hiyo hilo Sio tu sina ndugu zetu ambao si Waislamu, tunaishi nao, tunakaa nao. Sababu moja pointi yake akasema Mwenyezi Mungu hajawahi kuwaita watu makafiri, ameita Manaswara na Mayahudi. Kul ya ayuhal kafirun, Mungu anasema waambie hawa ambao mnaopingana nao msiabudu kile ambacho nyinyi, siwezi kuabudu kile ambacho nyinyi mnaabudu, na hawa walikuwa ni Mayahudi na Manaswara. Kwa hiyo hebu hizi habari za kielimu tuwaachie watu wa elimu, na wewe usitiki katika vitu vyako, na kama una jambo uliza, lakini usitoke na kuprovoke, usitoke na kuwakashifu watu, usitoke na kusema kwamba fulani ndio yuko msafi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio anajua nani aliyokuwa msafi katika nafsi. Sisi tunaamini viongozi wetu na tunamwamini yule ambao hatumwamini, na kama mtu humwamini mtu basi weka kimya na ufate mambo yako. Sisi Sheikh Alhadi Musa, nadhani mimi naweza kuwa ni katika watu ambao pia namfahamu sana. Labda Sheikh Alhadi Musa mimi naanza kumjua huyu bwana toka mwaka 1994. Mimi nikiwa ni kijana takriban wa miaka 6 nimekuja hapa kufanya harakati za dini kwa mara ya kwanza katika mji wa Dar es Salaam. Tuko mtoni pale kwa Azizi Ali tukiendesha dua. Sheikh Alhadi alikuwa akija kipindi hicho bado hajawa shekhe, lakini alikuwa ni ustadhi jana takriban wa miaka 20 ama 23 kama sikosei, lakini ni mtu ambaye alikuwa anajibidiisha na dini. Kipindi hicho anakuja na mimi nilikuwa nikimpenda sana nilikuwa mdogo, nikimng'ang'ania basi anakuja anasema, shekhe, mimi hapa nimetoka kusomesha na ng'ang'ania nikaenda, lakini shekhe pia mimi hapa nakwenda kusoma. Bi maana toka enzi hizo ni mtu ambaye kipindi kile anasomesha vijana, anafundisha vijana dini ya Mwenyezi Mungu, na mwenyewe bado akitafuta elimu mpaka sasa hivi amekuja kuwa shekhe. Si jambo tu la bahati mbaya, ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa katika wigo wa dini. Ameanza kutumikia dini kabla ya majukumu aliyokuwa nayo, kwa sababu unaweza ukatumikia dini kwa sababu ya majukumu, kwamba wewe ni shekhe wa mkoa ni lazima ufanye hivi, lakini huyu ameanza tangu mwanzo. Kwa ni mtu ambaye amefanya kazi kubwa na ni mtu ambaye ameitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huwezi kumkashifu hivi hivi, ni mtu ambaye ameleta athari katika taifa letu hili la Tanzania na katika nafasi yake, na tumeona mambo mazuri mazuri akiyasimamia. Kwa hiyo mimi ninachomuomba huyu bwana amekosea, akipenda aombe radhi na ndio bora zaidi, lakini kama yeye ataona yuko sawa, basi sisi kama taasisi ya SMF Sheikh Sharif Foundation tunapinga vikali jambo hilo alilozungumza na kuwakosea viongozi wa Kiislamu, aidha na wale ambao si wa Kiislamu, kuwakosea adabu na kuwatukana na kuleta mambo ya kashfa. Kila Mwenyezi Mungu anajua nani aliyokuwa safi katika nafsi yake. Atakuwa huna kama Mungu uko hapa, lakini usitoke na kuanza kuyasema maovu ya watu. Hakuna ambaye hakosei. Mitume wenyewe walikosea. Nabii Allah Musa alifanya makosa, aliua, na mitume mbalimbali, na hata siku ya Kiyama tunavyoambiwa kwamba watu kutaka shifaa wataenda kwa fulani, mimi niko hivi, Adam mimi niliambiwa nisile tunda nikala hivi. Kwa hiyo hii yote inaonyesha kwamba alkamalu lillah, aliyokamilika ni Mwenyezi Mungu, na ambao hawakosei ni malaika, kwa sababu la yasuna Allah ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Hawa peke yake ndio hawakosei, lakini binadamu sisi ni watu wenye kukosea. Kwa hiyo huu sisi ndio ujumbe wetu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.